Wakati ili sakata la Diddy bado linaendelea na liko hot ile mbaya, yani mambo ni hivi, mambo ni mengi na kila siku yanaibuka mambo mapya. Na moja kati ya jambo jipya ambalo limeibuka ni Meek Mill kupitia mtandao wake wa X. Amesema bwana, kwa sababu Meek Mill imeonekana akiwa anatajwa tajwa sana kwenye hii kesi ya Diddy. Kwa hiyo Meek Mill kupitia mtandao wake wa X amesema yuko tayari kulipa dola 100,000 za Kimarekani kwa ajili ya kumlipa wakili na wachunguzi, yani unajua zile investigators, kwa ajili ya kuinvestigate kujua ni kwa sababu gani yeye anakuwa anatajwa tajwa sana kwenye ile kesi ya Diddy. Kwa hiyo ukiangalia hiyo dola 100,000 za Kimarekani kibongobongo ni kama milioni 200 hivi na sabini na kitu. Kwa hiyo Meek Mill yuko tayari kutoa huo mtonyo kwa ajili ya kulipa watu wapelelezi kupeleleza hiyo kesi yake, kwa nini anatajwa kwenye kesi ya Diddy. Lakini wakati wa zile party ambazo Diddy alikuwa akizifanya nyumbani kwake, kumbuka kuna mastaa wengi sana ambao walikuwa wanaenda kwenye zile party, wakiwemo kina Usher Raymond, ambapo Usher bwana ilipelekea mpaka juzi akafuta kabisa kwenye X zile tweets zake, tangu inaitwa tweet na nini, yani zile videos, alifuta videos zote ambazo zinamhusisha P Diddy, kuogopa tu labda kutakuwa na uchunguzi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Meek Mill pia amesema mimi bwana hajui ni kwa sababu gani, lakini Meek Mill na P Diddy kulikuwa na ukaribu wao bwana. Yeye na Combs walikuwa wako hivi, yani hadi anamuita daddy, unajua zilikuwa mpaka mtu mnafika stage ya kuitana daddy na nini, ni maana yake mlikuwa mmeshibana mpaka mkajua ni kwa nini mnaitana daddy. Kwa hiyo Meek Mill watu wanamwambia wewe bwana relax, chill, kama ambavyo wengine pia wamechill, kwa sababu mastaa ni wengi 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 sana ambao walikuwa wanaenda kwenye ile party yao. Na Ice Cube yeye Ice Cube amekanusha kabisa. Amesema yeye hajawahi kabisa kufika kwenye shows, I mean kwenye party za Diddy zile ambazo alikuwa anaziandaa na nini, kwa akasema yeye hawezi kabisa, yani alikuwa hawezi kwenda kuhudhuria hizo party za Diddy ambazo alikuwa anaziandaa.
Almost 40 years rocking the mic. And you still killing it, god damn. And I'ma tell you right now, me and Dub C ain't never been to a Diddy party, motherfucker. Nah.
Thank God. Spotlight.
Yes, sijui umemsikia hapo mtu mzima Ice Cube kitu ambacho amekisema, lakini tukiachana na wale wa Marekani, Kiafrika Afrika, wasanii ambao inasemekana ama watu wana relate, yani stories ambazo zina relate kuhusiana kwamba wanaweza pengine hukumu ama matukio ambayo mahakama itakuja kusema kwamba kuna fulani na fulani na fulani atakuwepo, ni Burna Boy, kwa sababu Burna Boy pia kulikuwa na ukaribu sana kati yake yeye pamoja na P Diddy. Yes, na kuna wakati ambao P Diddy alikuwa hadi alisimamia ujio wa album ya Burna Boy mpaka Burna Boy akashinda magrammy na mavitu mengine kama hayo. Kwa hiyo pia Burna Boy bwana, watu wanamjumuisha kwa sababu hii kesi ya Diddy inavyosemekana jinsi ambavyo inaenda, kuna mastaa wengi sana watafika mahakamani, watafikishwa mahakamani kwa ajili ya ushahidi, kwa ajili ya vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kuna tapes ambazo wamesema zimeshikwa zinaonekana. Kwa kwenye zile tape nobody knows ni nani ambaye anaonekana yupo kwenye tukio gani, kwa sababu Diddy mwenyewe kuna clip ambayo inasambaa sasa hivi kwa kasi sana, ni moja kati ya interviews ambazo alizifanya mwaka 1999. Kitambo. 1999 Diddy alifanyiwa interviews na akasema bwana, ipo siku moja atafikia wakati atakamatwa ama atashtakiwa kwa makosa ya matukio ambayo yanaendelea kwenye party zake, kwa sababu ni party party party. Yes, ni party after party. Kwa hiyo anasema mle ndani huwa wana enjoy, wanafanya starehe zote ambazo zitawafanya watu wanatoka kwenye stress, zitawafanya watu wana enjoy, watu wa enjoy maisha, enjoy life. Kwa hiyo Diddy kitu ambacho alijitabiria yeye mwenyewe miaka 25 finally kimetokea na amekamatwa. Kwa hiyo inawezekana, na mastaa wengi sana walikuwa wakihudhuria, kama hivyo nimekutajia kina Usher Raymond, kina Kevin Hart, yani wako wengi sana ambao walikuwa wanahudhuria kwenye hizo party zake ambazo alikuwa anazifanya. Kwa hiyo nobody knows, inawezekana kwenye zile tape ambazo zimekamatwa huenda kuna sura za star yoyote. Kwa hiyo watu wamesema bwana, Afrika kwetu Burna Boy alikuwa na ushikaji na P Diddy, lakini pia Mondi aliwahi kusema, aliwahi kuwa kwenye zile party za P Diddy.
Lakini yeye Mondi alisema kwamba hawezi kuzungumza vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye zile party.
Spotlight.